Haijakuuma kwa sababu wametoka kupiga bao 5-1 afu leo wamekuja kunywa supu yao.
Sasa maumivu kila siku, si nitakonda? Nishaumia siku ya 5 mpaka Ijumaa, maumivu ya siku 5 yameisha. Umeona? Kwa hiyo leo nimepigiwa simu nyingi sana ya mialiko, ikanibidi nije tu, sina namna. Kina Godi, kina nani Godi njoo. Kina Godi wamenialika. Kwa hiyo inabidi hata leo kiatu kikichafuka tu wanifute. Yaani Godi anatakiwa anifute hapa, mwalimu Godi yoyote.
Nani huyo Godi au mwalimu Yanga au nani? Wanakufuta.
Wanifute.
Unataka nini?
Mimi nataka unifute hapa, supu tamu
Umfute kiatu.
Sawa sawa, ndugu yangu, pole. Wamekuchafua.
Wamenikanyaga jamani.
Pole sana kijana wangu, lakini na zawadi yako nyingine bado hujamaliza.
Mimi bado.
Leo wewe mpaka siku inaisha, lunch yako utapata hapa, sawa? Hapa ndo umefika makao makuu ya klabu. Naamini tangu umezaliwa pale kwenu Msimbazi pale hujawahi kukanyaga. Mimi naamini kwa sababu saizi kuna Lampard Electronic wanauza vifaa vya umeme, si tunaelewana?
Nimekanyaga bana.
Pale ukienda saizi huwezi kumkuta mzee nani wala mzee nani. Uongo kweli? Utakuta watu wanauza vifaa vya umeme bana.
Kuna duka pale la nguo.
Kuna duka la nguo. Duka la nguo hata sisi tunalo, sio ofisi kama hizi za klabu, ukumbi wa klabu na nini. Leo umefika, tutakutembeza mjengoni kidogo uone mahala ambako
Hapa ndo nani? Kuna mpaka nyuki. Mmeleta mpaka nyuki.
taratibu kijana. Leo utakula lunch hapa. Hawa ng'ombe unaona wamekunywa supu, wako wengine wa kuchoma. Hii nakupa kabisa.
Za ndani.
Chakula za kuchoma hapa. Sawa sawa kijana. Wa kwenu ule mmoja ule wazee wenu wamegawana. Mimi nakwambia ukweli. Yule mmoja wa Kibu wamegawana wazee wenu.
Yule atoshi, wana Simba tuko wengi sana.
Wamegawana wazee wenu. Lakini mngechoma hata mishkaki mngeweza kugawana.
Akibu alipeleka kwa watoto yatima. Kibu Dennis alipeleka kwa watoto yatima yule ng'ombe.
Sasa sisi tuna utaratibu wetu, huwa tukienda kwenye mechi huwa tunapeleka zawadi kwa watoto yatima kila mechi.
Alienda kusaidia.
Lakini sio ng'ombe.
Ila hizi za leo zilikuwa kwa ajili ya kufurahi wananchi pamoja na nyinyi ambao tumewaalika leo.
Ila nashukuru.
Chuma tano, kumbukumbu mtakuwa nazo.
Chapati 5 mmenipa,
Wewe
Na bado na zingine bana.
supu miango 5.
umezimaliza 5.
Nimalize wapi? Wameniangaza nakwambia. Nimemaliza supu ya kwanza nikaletoa mbeseni nakwambia wa supu. Nikasema jamani, hii si kuniangaza hii.
Nyama imeiva je?
Lakini nyama imeiva, nyama laini, alopika nani? Kapika nani?
Za ndani nitakupa tu.
Kuna mtu alopika, huyo mtu alopika nataka nimuone huyo.
Jessica Manji.
Supu tamu. Yes Kamanji. Supu tamu jamani.
Godi umesahau kumwambia yule mke wa Simba huyo. Line mke wa Simba.
Ule ni mke wa Simba, Simba polini lakini.
Sasa wewe sikuelewa. Yaani kitu ambacho wewe hujaelewa ni kwamba ile siku tuliocheza dabi ya tarehe 5, wewe ukala chuma 5, ile siku tulienda kumuua mnyama, yani tulienda kumchinja mnyama.
Ndio maana
Na leo ndo siku ambayo mnyama kapikwa kaliwa. Kwa hiyo huyu kala mnyama.
afkara 5.
Kala mnyama leo.
Lakini jamani, awali ya yote bana, wana Yanga wana roho nzuri. Mimi nashukuru mwaliko leo asubuhi. Huyu mwenyewe kanipigia miskoli 5 kabla sijaamka.
Kwa nini 5?
Walikuwa wapokee simu hao. Walikuwa wapokee simu.
Nilikuwa sipokei simu, mvua inanyesha.
Goli 5, bao 5.
Umeona miskoli 5 hapo kanifunga. Alipomaliza kufika miskoli 5 akasema siendelee, akiamka ataziona.
Naacha.
Mimi ndo kawaida yangu. Sasa hivi hawa ndugu zangu ambao hawakuja Kisugu, kichwa kikubwa, ndugu yangu, umenikimbia na nimekupa mwaliko, umeshindwa kuja Jangwani.
Bana.
Hili jambo ni la kitaifa leo. Limetokea hapa na ndugu zako wapo, hujachelewa. Bado supu ipo, nyama ya kuchoma ipo. Hapa tutakula mpaka usiku, usiku wa manane. Leo tutakula mpaka usiku, usiku wa manane. Kwa hiyo bwana Kisugu na ndugu zako, karibuni. Wakati tunajiandaa na dabi mlingenga nyingi sana. Baada ya kula chuma tano, tusikimbiane, tusikimbiane. Hili ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili la kuzingatia, mama akasema raundi ya pili sisi si ndio wenyeji, yeye anaahidi ngamia.
Na huyo ndo mkubwa tutawafunga sisi, huyo ngamia ndo mkubwa tutawafunga sisi.
Na unajua rais wa nchi hii akiahidi, hamjawahi kwenye zawadi, yani mama akiwekaga zawadi sisi huwa tunawazidi.
Nani? Nani? Historia ilivunjwa.
Unakumbuka ile mipesa ile mipesa ya mama ile ya kimataifa, si mpaka fainali tukawa tunaizoa.
Lakini sikiliza, hata nyie tulikuwa na historia Jumapili tunawafunga sana, lakini mlivunja historia. Sasa na sisi akiwepo mama tutawafunga.
Mama, ngamia ambazo umetuahidi raundi ya pili, wananchi tuna mipango ya kupiga 10 plus kwa sababu president wa Yanga yuko South Africa, ameenda kutafuta vyuma kweli kweli vya kuja kuongeza idadi ya magoli kwenye dabi.
Goli, goli.
Wakati huo Mangungu yuko Buza na kinajaribu tena, wanazunguka bado hawana la kufanya, bado wanataka kuambana makofi.
Bado watu wa Yanga mnanipigia? Watu wa Yanga bado wananipigia. Nishapika.
Kwa hiyo tunasema raundi ya pili, wakati huu injinia anaenda kuleta vyuma, tusilaumiane mkaenda TAKUKURU tena.
Wewe unajua Mangungu yuko wapi?
Buza kanisani, Buza kwa Mpalange.
Za ndani hujui wewe. Mangungu kaenda kutafuta wachezaji Uingereza.
Sio kweli.
Tiketi anayo pasipoti,
Anatengeneza gari bovu.
Ndio kaenda Mangungu.
anayo pasipoti,
Mangungu kaenda sasa ni
Basi la Simba
pasipoti amepata lini?
za ndani kabisa hizo. Wewe usikii kwa nini moyo uko kimya?
Amepata pale hivi, angalia South Africa.
Yuko huko.